Na mtazamaji, zaidi ya kina mama 600 kutoka familia zisizojiweza kaunti ya Nandi wamenufaika baada ya kupewa shilingi milioni 6 zitakazowawezesha kujiinua kimaisha.
Pesa hizo zitawasaidia kufadhili masomo ya akina mama walioacha shule kwa sababu mbalimbali.
Kina mama hao wakiwemo watu wanaoishi na ulemavu na wakongwe walipata fedha hizo kutoka kwa hazina ya NGAAF kaunti ya Nandi ili kusaidia miradi ya biashara na kilimo.
Kando na kupata mikopo, akina mama hao pia walihamasishwa na kupewa mafunzo ya kuwekeza kwenye vikundi mbalimbali.
We are also in the process of issuing scholarship to school dropouts who are married one way or another, and we are targeting 62 per ward, and we have allocated 1.9 million also. This group is special for us because they will be joining TTIs under full scholarship. And the number is small, but we are hoping that in future we will increase and will extend the age bracket so that we can capture even those who are disadvantaged.
So ninaona hii pesa ambaye Mama County Cynthia Muge ametupatia 400,000. Ninashukuru sana kwa sababu imetuwezesha na itatutoa kwa ule umaskini ambaye tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa sababu hii pesa ninaona tukienda hata kugawia kikundi kila mtu shilingi 5,000 5,000, na ile ingine tununue tingatinga ya kushaga mahindi na kununua mahindi, tutakuwa tumeendelea na umaskini utakuwa umeondoka. Watoto wetu watasoma na hata sisi tutakula na tutavaa nguo kama kila mtu.